We had a 3-year project that ended in the first quarter of this year that was funded by AGRA, implemented by Kilimo Trust, and the project was in three countries, one of them being Kenya, the other one Uganda and Rwanda. And here in Kenya, we focused on a number of value chains. One of them is green grams, common beans, and potatoes. And particularly here in Tharaka Nithi, our major focus was green grams. And the strategy for this particular project was basically to work with the farming households and other value chain actors to improve their incomes by at least 20%. So when we came here, for instance, Tegemeo Enterprises was working with 2,500 farmers. As at the project end, by the first quarter of this year, 2021, when this project ended, we were working with well over 12,000 farmers spread across Tharaka Nithi County. That is just for green grams. We were able to also support him to work with the youth as what we would call village-based aggregators, for him to be able to have aggregation centers across Tharaka Nithi County. And by the time the project was ending, we had already trained and linked Tegemeo with over 30 youths as VBAs, what you would call village-based agents.
As part of the REACTS project, we are also working in Tharaka Nithi County with an enterprise called Tegemeo. And this is a fantastic partnership because it's one of the institutions we've seen that has pegged its growth on working with the youth and also expanding with smallholder farmers.
We partner with the smallholder farmer on a contract basis. We started operating with the Kilimo Trust the year, I think 26th of October 2018. Project funded by AGRA, implemented by Kilimo Trust, Green Gram Consortium. They trained us on budgeting, business plan, and the illiteracy. In fact, before I met with the Kilimo Trust, I was doing a small volume, like 400 metric tons of green grams, but now I'm doing around 4,000 metric tons of green grams.
It called for also increase in terms of his aggregation centers where he would collect and aggregate the green grams for processing before he takes them to the markets. And those aggregation centers grew from 2 to 9 today.
Last year, kuna vijana wa hapa tu, ni kijana alikuwa ametoka Nairobi, anaitwa Caleb, lakini wali aggregate 4,000 metric tons of green grams na walikuwa wanakula margin of shilingi mo. Kwa hivyo ukipiga hesabu unaona within the course of 2 months wameweka almost 4 million, around 4 point something.
Nafanya kazi na wakulima, nawafanyia trainings ya kulima vizuri about conservation agriculture. Saa hii mimi niko na wakulima zaidi ya 6,000, wale na deal na wao. Niko na youth ambaye tumesaidiwa sana na Kilimo Trust kuwafunza mambo ya kufunza wakulima kujitegemea wenyewe. Sasa pengine hao youth ndio napeanga mbegu wanaenda kuwauzia. Sasa youth wananisaidia sana kwa kufikia mkulima mahali alipo. Wakulima wanilipi. Mimi najitolea kwenda kuwafunza, nikiwafunza wataninunulia dawa, wataninunulia mbegu.
Kama wanajuzi tunakuja tunapewa mbegu na Tegemeo ama madawa, alafu tunaenda kuuzia wakulima vijijini, tunatembea kwa shamba kwa shamba tukiuzia wakulima na tukiwapea advices vile wanaweza tumia hizo madawa na vile wanaweza fanya ukulima ukuwe sawa kikwao.
Mradi wa Tegemeo umenisaidia, wanatupeleka training, tunaenda tunafunzwa kama ni mambo ya kufunza vikundi na mambo mingi ambao wametufunza, na naona hapo tumefika mapato ya shamba yangu inaenda ikiwa inaenda juu kulingana na vile nilikuwa napata hapo awali.
Conservation agriculture imefanya watu wameongeza sana ukulima na wameongeza mpaka mapato.
Sababu ulikuwa unalima eka moja unapata ngunia 2, ngunia 3, lakini siku hizi unapata ngunia 6, ngunia 7 mpaka ngunia hata 12. Siku hizi mashirika yanayokuja sana sana, hiyo Kilimo Trust imetusaidia sana mpaka tumekuwa na ukulima mzuri. Information unapata hata kwa simu, tunatengeneza vikundi, tunatengeneza WhatsApp groups. Any information yenye unataka utatuma pale na utajibiwa haraka haraka. Kilimo Trust pia imetusaidia sana kupatana na wanunuaji. Sana sana mnunuaji anaitwa Tegemeo, tumepatana na yeye sana. Sasa mambo ya soko shinda imekuwa si kubwa vile tulikuwa kitambo. Siku hizi tukifanya kitu inaitwa aggregation. Aggregation ni ile ukusanyaji wa chakula ama mazao mahali pamoja, na hiyo inatusaidia sana pia kupata soko ya rahisi.
After the project ended, now I'm currently working with 12,817 farmers whom we have already recruited. We have market in both the local and international markets. We do export. We export green grams in DMC, India and Dubai, sales in UK, and Equita Seeds Iguru in Uganda.